Singida oye! Ndugu zangu, mimi leo na furaha sana. Na furaha kwa sababu tumefanikiwa. Singida Manispaa ndio wameongoza, wana 100%. Wa pili wamepata 99%. Mdogo wangu hongera sana wilaya ya Mkalama. Ya tatu wamepata 98.6% ni Singida DC. Esther, hongera sana. Ya nne ni Itigi halmashauri kwa kupata 98%. Ya tano ni Iramba halmashauri imepata 97%. Ya sita ni wilaya ya Manyoni wamepata 96.7%. Ikungi imepata 93%. Lakini wote nawapongeza sana kwa kazi kubwa mliofanya. Mwezi wa 4 2023, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan itupatia mkoa wa Singida bilioni 9 milioni 24 na laki 6 kwa ajili ya miundombinu ya shule za msingi kwa mradi unaoitwa BOOST. Katika fedha hizo tumejenga madarasa 305, matundu ya vyoo vya wanafunzi wa kawaida 420, matundu ya vyoo vya kisasa 72 kwa wanafunzi wa awali, nyumba za walimu 2 na majengo ya utawala 12. Miongoni mwa miundombinu hii zimejengwa shule mpya 12 za msingi, ambao Ikungi wamejengwa shule 2, Iramba shule 2, Itigi shule 2, Manyoni shule 1, Mkalama shule 1, Singida shule 2, DC na manispaa shule 2. Haya ni mafanikio makubwa sana. Ndugu zangu wa Tanzania na watu wa Singida, naomba sana, kama kuna jambo tufanye, tumuombee sana Rais Samia. Tumuombee, anafanya kazi kubwa sana. Nadiriki kusema ndio rais pekee toka ameingia madarakani amefanya mambo yanayohusu wananchi mengi sana. Bajeti ya mkoa wa Singida imeongezeka kwa 255%. Kama kuna rais anahangaika na maisha ya watu na maendeleo ya watu ni Rais Samia. Ukienda nchi hii leo, kila utakapoenda kijiji chochote cha Tanzania kuna mradi unaendelea. Nchi hii tuna kata zaidi ya 4,000 karibia na 800. Marais watano kwa umoja wao walijenga sekondari za kata karibia 3,000. Rais Samia ana miaka miwili, leo hii amejenga zaidi ya sekondari 1,000 za kata. Akiendelea kuwa na afya njema, anapoondoka 2030, maana yake ni kwamba kila kata nchi hii itakuwa na sekondari na kata zingine zitakuwa na sekondari 2 au 3. Hiyo ni shule, hiyo ni sekondari tu. Shule ya msingi leo tunaona shule hizi mpya nzuri za kisasa. Singida peke yake shule 12. Manake kila mkoa una shule zisizopungua 12. Shule za awali kwa tunaenda kwenye shule za wenye pesa. Leo Tanzania shule za msingi za nchi hii za serikali zina shule za awali. Hayo yote yanafanywa na Rais Samia. Rais huyu amejitoa kwa kweli kwa kuleta maendeleo ya watu. Sisi wananchi, sisi aliotuchagua, hatuna budi kumwombea kila lenye heri. Rais huyu ameingia madarakani, miradi yote aliyoikuta inaendeshwa na awamu ya 5 yote imeendelea. Bwawa la Nyerere limefikia zaidi ya 90%. Reli ya kati kujenga hii standard gauge alikuta haijafika Morogoro. Leo tunavyoongea kuna reli inajengwa imemalizika mpaka Dodoma, inajengwa Dodoma kwenda Tabora, kuna Tabora kwenda Isaka, Kuna Isaka kwenda Mwanza, lakini kuna Tabora kwenda Kigoma, kote kuna wakandarasi. Alikuta tunanunua ndege za serikali kwa ajili ya ATC, ameendelea kununua ndege kwa ajili ya shirika letu la ATC, lakini ameanzisha ya kwake makubwa. Rais Samia alikuta bajeti ya Wizara ya Kilimo haizidi bilioni 200. Leo bajeti ya Wizara ya Kilimo ni bilioni zaidi ya bilioni 900. Na wenyewe tumeona leo Wizara ya Kilimo tuna fedha kwa ajili ya mbegu, kwa maana anatoa ruzuku ya mbolea, lakini pia ameanzisha kilimo cha umwagiliaji kwa kasi kubwa sana. Anafanya kazi kubwa sana kwenye elimu, kwenye afya, kwenye barabara. Na sisi watu wa Singida leo hii tumeanza kasi ya kuunganisha Singida na Mbeya kwa barabara ya lami. Leo hii barabara ya kwenda kuunganisha na Simiyu kupita daraja ya Sigiti nayo inaanza. Leo hii barabara ya lami ya kutoka Singida kwenda mpaka Tanga kupitia Chemba inaanza. Leo hii barabara kuunganisha na Katesh kwa lami nayo inaanza. Maana yake ni kwamba huko tunakwenda, baada ya miaka mitatu, minne, mitano, utakuwa unaenda Dar es Salaam unaamua upitie barabara gani. Na haya ndiyo maendeleo.